Hiyo vita ni lazima ukae katika maombi. Kaa na Bwana, simama na Mungu, simama na mwezeshaji. Mungu ni mwezeshaji. Hakuna vita ambayo ukapigana umesimama na Mungu ukashindwa. Vita yoyote ukisimama na Mungu lazima ushinde. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Yeye ni Mungu, hajawahi kushindwa na hakuna cha kumshinda. Yaani vyote unavyoviona amevifanya yeye kwa uweza wake. Kwa hiyo katika vita yako simama na Mungu. Sasa unapotaka kuhama au kutoka eneo fulani kwenda eneo fulani, lazima adui akatae. Ndio maana ukisoma habari za wana wa Israeli, kuna maeneo mengine walikuwa wanaomba tu kupita njia, kwamba hatutagusa chochote, tunapita tu njia. Lakini wale wafalme wakasema hatutaki mpite kwenye ardhi yetu, hatuwapi ruhusa kupita hapa. Lakini Mungu kwa kuwa alikuwa upande wao, wakapigana vita, wakapita kwenye yale maeneo mpaka wakaingia kule Mungu alikotaka waende. Kwa hiyo hata wewe umekuja hapa duniani, Mungu alitaka uanzie mahala fulani ufike mahala fulani, lakini hapa katikati lazima adui akutikise, akuzuie, akatae kwamba sikubali uende huko unakotaka kwenda. Ni Mungu anayetaka uende, lakini adui anasimama na kuzuia kwamba hautaenda huko unakotaka kwenda. Kwa hiyo ili nifike, lazima nisimame na Mungu, Bwana wa vita. Unaposimama na Mungu, yeye anakushindia hiyo vita. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Tuanze na kitabu kile cha Luka, Luka Mtakatifu sura ile ya 8. Luka Mtakatifu sura ile ya 8, tutasoma mstari wa 22 mpaka 23. Luka Mtakatifu sura ile ya 8 mstari wa 22 mpaka wa 23. Luka 8:22 mpaka 23. Anasema, ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni yeye na wanafunzi wake. Huyu ni Yesu. Yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga, nao walipokuwa wakienda alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari, wakawa katika hatari. Angalia, ni Mungu yuko pamoja nao, na Mungu ndio anayeanzisha hiyo safari. Anasema tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Anawaambia wanafunzi wake, na yeye anaingia ndani ya kile chombo, analala mle ndani, lakini anasema tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Yuko mle ndani. Wanapoanza hiyo safari, angalia, ghafla tufani ikazuka, ikashuka juu yao, ziwa, juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari ya kuzama. Mungu ameanzisha safari na shetani anajua safari ile ni Mungu ameianzisha pamoja na wanafunzi wake. Lakini angalia, shetani anainua mawimbi, anainua zoruba, chombo kinataka kuzamishwa. Ukiendelea na hii habari unaona Petro akapaza sauti akamwita Yesu kwa nguvu. Alipomwita Yesu akasimama akanyamazisha ile zoruba. Safari ikaendelea, chombo kikaendelea, kikafika ng'ambo ya ziwa. Bwana asifiwe sana. Manake asingemwita Bwana walikuwa wanazama kweli. Na kwa nini ghafla tufani ikainuka juu yao? Safari yoyote unayoanza na Mungu au umeanza mwenyewe, adui lazima aje afanye mapambano na wewe. Safari yoyote unapoianza, adui lazima aje afanye mapambano na wewe. Iwe safari ya elimu, iwe safari ya ndoa, iwe safari ya afya, iwe safari yoyote, lazima adui aje afanye mapambano na wewe. Kwa sababu lengo la shetani ni kutaka kukunyamazisha wewe, ubaki sehemu moja. Hilo ndio lengo la shetani. Lengo la adui siku zote ni kutaka kuona wewe unashindwa. Kwa hiyo anapoona unafanikiwa katika safari yako, lazima atainua watu au atainua zoruba. Sasa hii safari imeanza kati ya Yesu mwenyewe na wanafunzi, na Yesu ameingia mle ndani.
Amelala kwenye kile chombo. Wanaanza ile safari. Wakiwa katikati ya safari, mawimbi yakainuka, yakaanza kukikabili kile chombo, yakaanza kupambana na kile chombo. Kwa nini? Ameshaona kwamba hawa watu wanatoka sehemu ambayo walikuwa wameshikiliwa, wanaenda ng'ambo ya pili ya mafanikio yao. Kwa hiyo lazima tuwakabili wasiende kwenye ng'ambo yao. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tuwakabili. Wewe unaona ni kama pepo za kawaida, hazikuwa pepo za kawaida. Anaposema tufani ikavuma juu yao, maanake ni shetani akayainua mawimbi, akainua ile zoruba kuwakabili wasiende kule wanakoenda. Hii ni safari ya maisha ya mwanadamu. Kila safari ya maisha ya mwanadamu shetani anaikabili kwa kuzuia usifike kule Mungu anapotaka kwenda. Lakini wewe ukisimama na Mungu, hiyo safari hata adui ainuke namna gani, Mungu atakusaidia, lazima utafika ng'ambo ya safari yako. Tujifunze jambo hili. Nini walifanya hawa wanafunzi baada ya kuona mawimbi yameinuka, baada ya kuona tufani imeinuka juu yao? Nini walifanya? Walimwita Yesu, walimwendea Yesu. Anasema wakamwendea, wakamwamsha, wakasema Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka, akaukemea upepo na msukosuko wa maji vikakoma, kukawa na shwari. Pasipo kumwamsha Mungu katika safari yako huwezi kufika. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Ni ngumu sana kufika bila Mungu. Ni ngumu sana. Ndio maana wengi anasema nilikuwa na malengo ya kufanya hiki katika maisha yangu, nilikuwa na maono haya katika maisha yangu, lakini unakuta alishindwa. Kwa nini alishindwa? Alijaribu kusimama mwenyewe. Usijaribu kusimama peke yako, kwa sababu ulimwengu huu unaouona shetani ameushikilia. Shetani amemiliki mifumo yake, amekamata mifumo yake. Ili ufike pale unapokwenda lazima utoke na Bwana. Unapotoka na Bwana, Bwana anakupa nguvu ya kumshinda huyo adui, ya kuruka mitego yake yote anayoweka njiani. Haijalishi atatega mitego ya aina gani, ukisimama na Bwana utapita kwenye hiyo mitego. Ukisimama mwenyewe huwezi kufika. Ndio maana wengine wanakuta kwenye masomo anaanza vizuri, baadaye anaishia kuwa mtu wa ajabu. Alianza vizuri, anamaliza vibaya. Wengine kwenye ndoa anaanza vizuri, baadaye ndoa inasambaratika kabisa. Kwa nini? Adui apendi ufike ng'ambo ya mafanikio yako. Sema Bwana Yesu, nitatoka mahala nilipokwama kwa jina la Yesu. Nitatoka, maana huu ni mwezi wangu, huu ni mwaka wangu wa kutoka kwa jina la Yesu. Si kwamba Yesu anawaambia twende tuvuke ng'ambo, hakujua kama kutakuwa na zoruba, alijua. Maana maandiko yanasema katika Ayubu kwamba Mungu anajua yote. Kwa hiyo Mungu anajua mwanzo au anaujua mwisho bado mwanzo, yaani huku mwanzo anajua mwisho wake itakuwaje. Kwa hiyo toka wanatoka kwenye hii safari, alijua kwamba tunapoanza hiyo safari adui atasimama kutukabili. Na yeye akaenda akalala ndani ya chombo. Simwache Yesu alale ndani yako. Bwana asifiwe sana. Kama umempokea Yesu, manake amekuja kufanya kazi na wewe. Anaposema katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampendao, anapokuja ndani ya maisha yako anakuja kufanya kazi na wewe. Kazi gani? Ile ile unayoifanya, iwe ya ujenzi, iwe ya ushonaji, iwe ya uwashi, labda umeajiliwa kwenye taasisi yoyote au serikalini, au wewe ni mfanyabiashara, wewe ni mjasiriamali, katika kazi yako hata kama ni ndogo, Yesu amekuja fanye kazi pamoja na wewe. Kwa nini? Anajua kuna adui anayeharibu kazi ya mikono yako. Anaposema nitabariki kazi ya mikono yako, anajua yuko anayelaani kazi ya mikono yako. Kwa hiyo inakuja kwako. Anapokuja kwako, usimwache alale, ashukuriwe Mungu. Hawa wanafunzi walipata ufahamu, wakamwamsha, na anasema Bwana mkubwa, tunaangamia. Maana pale juu anasema wakawa katika hatari ya kuzama, wakawa katika hatari, chombo kikaanza kwenda vibaya vibaya, mawimbi ni makali. Kwa wale ambao wanavua wanajua hili ninalosema. Haleluya kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana.
Mawimbi ni makali. Unapambana mfike ng'ambo, hamfiki. Unapambana chombo kinataka kirudi kilikotoka. Mnapambana chombo kinataka kibinuke, kizame kabisa. Lakini angalia, akainuka Petro akamwamsha, akasema, Bwana tusaidie tusizame. Akainuka Yesu akaukemea ule upepo, kukawa na shwari. Unapotaka kutoka mahala ulipo, lazima usimame na Bwana. Haleluya kanisa. Ili ufike ng'ambo, simama na Bwana. Unaposimama na Bwana, yeye atakusaidia. Utafika ng'ambo salama na utafanya kile ambacho Mungu alitaka ukakifanya. Haleluya kanisa. Angalia kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 10, mstari wa 7 mpaka wa 10. Kutoka 3:7 mpaka 10 pale. Kitabu cha Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 10. Anasema Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua na maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono wa Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mwamori, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Haya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu hao wana wa Israeli katika nchi ya Misri, katika nchi ya Misri. Angalia, hili ni taifa teule la Mungu, lipo kule Misri. Hawakwenda kule Misri kwa ajili ya utumwa, walienda kwa sababu katika dunia ilitokea njaa, kila mahali palikuwa na njaa. Kulikuwa na chakula kule Misri tu. Na kule Misri Mungu alimtanguliza Yusufu ili akahifadhi chakula kwa ajili ya kuiokoa dunia na njaa. Kwa hiyo waliposikia kwamba ndugu yao yuko Misri, Yakobo na watoto wake yapata kama watu 70 wakahamia Misri. Wakiwa kule Misri wakaongezeka na kuongezeka na kuongezeka, hata Yakobo akafia kule, hata Yusufu mwenyewe akafia kule, na baadhi ya wale walioenda wakafia kule. Lakini Mungu aliwaahidi kwamba nitawatoa mrudi tena kwenye taifa lenu. Ukafika wakati wanatakiwa watoke, lakini Farao akawashikilia. Na si kwamba aliwashikilia tu, alikuwa na faida nao. Alikuwa anawatumia kwenye mambo ya kazi mbalimbali za utumwa, zile kazi za kulazimisha alikuwa anawatumia wao. Kwa ilifika mahali wana wa Israeli ule utumwa ukawa mkali, wakamkumbuka Mungu wao, wakaanza kuomba na kumlilia. Walipoanza kuomba na kumlilia Mungu akasema na Musa, Bwana asifiwe sana. Akasema, nimesikia kilio chao, nimeyaona mateso wanayopitia, na kutuma wewe Musa, nenda kamwambie Farao awaachie watu wangu waende katika nchi niliyomwapia Ibrahimu, Isaka na Yakobo, nikimwambia kizazi chako nimewapa nchi hii. Nenda Musa kaongea na Farao watoe wana wa Israeli. Musa akafika kule, alipoongea naye Farao, utumwa ukawa mkali maradufu ya pale mwanzo. Farao akazidisha mateso kwa wana wa Israeli. Lakini kadiri alivyozidisha mateso ndivyo Musa alivyozidi kusimama mbele ya Mungu na kumlilia Mungu na kuongea na Mungu. Hatimaye siku moja Mungu akaachilia nguvu, akampiga Farao kwa mapigo 10, wakaondoka na kila kitu, wakateka nyara ya utajiri wa Misri, wakaingia nao katika taifa la Israeli, wakahama wakiwa wamesheheni kila kitu walichokuwa wanakitaka. Sema Bwana Yesu, kanisa linapohama maisha yangu yanaenda kubadilika, na mimi nahama kwenye utumwa ule ambao shetani amenishikilia kwa jina la Yesu. Mungu ni mwaminifu sana. Shetani anaweza akaitumia miaka yako vibaya.
Wewe usichoke, endelea kumwomba Mungu. Shetani anaweza akala miaka yako. Maana kuna miaka, Biblia inasema kuna miaka iliyoliwa na tunutu, iliyoliwa na madumaru. Maana yake nini? Kwamba kuna miaka ya upotevu. Lakini kama kuna miaka unapoteza katika Bwana, hiyo miaka kuna siku Bwana atailipa. Kuna siku Bwana anakulipia. Hiyo ndio tabia ya Mungu wetu. Haijalishi utapoteza miaka kiasi gani, endelea kung'ang'ana na Mungu. Siku moja Mungu anapokukumbuka anarudisha miaka iliyoliwa yote. Ndicho alichokifanya kwa wana wa Israeli. Walitumika katika utumwa mkali wasilipo chochote, lakini Musa aliposimama kumlingana Mungu pamoja na Haruni na wenzake, Mungu alipowaondoa waliuteka nyara utajiri wa Wamisri. Waliondoka na dhahabu, waliondoka na fedha, waliondoka na mavazi, waliondoka na vyombo vya samani. Na sisi mwezi wa 5 Mungu anaenda kututoa mahali hapa, tutaondoka na kila kitu tulichopoteza kwa miaka mingi. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza usielewe, maana mimi nahubiriki hivyo hivyo. Wale wanaonielewa inakuwa kwao. Wewe usionielewa endelea kunielewa hivyo hivyo. Anaongea analala, anasema ngoja mimi nilale, muda wa kuhubiri nilale. Nasubiri kule kwenye maombi, lala sana. Tabaki utumwani. Bwana asifiwe sana. Haleluya kanisa. Mungu ni Mungu wa kufidia. Mungu ni Mungu wa kurudishia maradufu ya ulipopoteza. Lazima endelea kumtegemea tu. Usiangalie umri wako. Watu wanaangalia umri umeenda. Kumbuka Sara alipata mtoto katika uzee wake. Kwa nini? Nilikuwa ni ahadi ya Mungu. Mungu alipomkumbuka Ibrahimu, alimkumbuka na Sara pia, akampa na uzao mahali ambapo hapakutegemea. Maana hata zile taratibu za uzao zilikuwa zimekoma, lakini kwa sababu Ibrahimu na Sara walibaki waaminifu kwa Mungu, alipomkumbuka akamrudishia kila kitu kilichozuiliwa. Wakatoka kwenye utasa, akaitwa mama yake Isaka. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo. Anasema nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono wa Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema, kisha pana nchi ijayo maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi. Manake yako maeneo Mungu amewaandalia watu wao, ameandaa kwa ajili ya watu wake. Inawezekana kwenye ajira liko eneo Mungu amekuandalia wewe, ili ufike lazima upigane vita. Inawezekana ni ndoa, iko ndoa Mungu ameiandaa kwa ajili yako, ili uingie ile ndoa lazima upigane vita. Haleluya. Kadhalika mambo ya kuhama eneo kwenda eneo, pana mapambano. Sasa hayo mapambano ili uyashinde, simama na Bwana. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu aliandaa nchi kwa ajili ya wana wa Israeli, lakini nchi ile aliyoiandaa wakaenda Wahivi wakakaa, wakaenda Wakanani wakakaa, akaenda Mwamori akakaa, akaenda Mperizi akakaa. Lakini nchi ile iliandaliwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Pako mahali kabisa tangu misingi ya dunia Mungu alipaandaa kwa ajili yako. Iko ofisi kabisa tangu Mungu anaweka misingi ya dunia, Mungu alisema ofisi hii atakaa mwanangu. Lakini kwa sababu shetani yuko rohoni, ametangulia kukaa kwenye ile ofisi. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe ili umuondoe, lazima pigana. Lazima umtwange aliyokaa kwenye eneo lako, alafu nenda wewe ukakae. Haijalishi aliyekaa na nguvu namna gani, ukisimama na Bwana wa vita atakushindia hiyo vita, utakaa kwenye lile eneo lako. Hata ndoa hivyo hivyo, ulitakiwa ukae wewe kwenye ndoa fulani, lakini shetani ametanguliza mtu wake. Kwani hujawahi kuona mtu anaomba kwa habari apate mume, alafu ghafla anainuka mtu anataka kumoa? Anapoingia kwenye maombi Mungu anamwambia sio huyo. Kwa nini? Kwa nini ameinuka wakati unaomba? Kwa sababu shetani ameona kwamba wewe ukikutana na fulani kuna jambo jema litazaliwa. Wewe ukiishi na fulani kuna makusudi ya Mungu itatimia pale. Kwa hiyo haraka haraka sana anatanguliza watu wake. Alijua kabisa Kanani ni mahali ambapo Mungu amempa Ibrahimu na uzao wake. Lakini angalia majamaa yaliyoingia hapa ni mengi. Anasema kuna mahali pa Mkanani, ameingia Mhiti, ameingia Mwamori, ameingia Mperizi, ameingia Mhivi, ameingia na Myebusi. Watu wote hawa wameenda wameligombea eneo la wana wa Mungu. Wamejenga ngome, wameweka misingi, wameweka kila wanachotaka kuweka. Wewe unapita unaweza kusema hapa mahala si pangu, lakini ni pako. Ukimuuliza Mungu anakuambia ni pako, nimekupa hapo. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe jiulize kwa nini watu wengi anaweza akatafuta kazi, akatafuta kazi asipate. Alafu akija kwenye maombi tukimwombea anapata kazi. Kwa nini? Kama kazi hamna, baada ya maombi kazi ameipata wapi? Manake ilikuwepo ila adui aliweka mtu wake. Kazi ilikuwepo ila shetani alipanda pando lake. Kwa hiyo wewe usipoingia vitani utaishia kulalamika. Unapoingia vitani, hapa anasema Mungu anasema nimeshuka ili niwaokoe na mkono wa adui. Kumbe tunapoingia kwenye vita, sisi tunapigana kwenye yale maombi, ni mbingu zenyewe zinasimama upande wetu, zinasimama mbele yetu, zinatupigania ile vita, alafu tunakalishwa pale, unaambiwa kaa hapa mwanangu, usiogope tena, nimekupanda hapa. Pasipo kupigana huwezi kuingia, kwa sababu tayari watu wameenda wamemiliki pale. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sema Bwana Yesu, naenda ng'ambo yangu ya baraka, ya mafanikio, natoka nilipokwama kwa jina la Yesu. Tunaposema mwaka huu kanisa linahama, usifikiri tutahama kiurahisi. Yaani tabia ya Mungu iko hivi, anakuja anakuambia fanya kitu fulani, alafu yeye anakaa pembeni. Hakuambii utakapofanya hicho kitu kuna madhara haya na haya na haya yatainuka kupambana na wewe. Hakuambii. Yeye anakuambia fanya. Angalia, alisema na mimi na tujenge. Bwana asifiwe sana. Lakini hakutuambia tutakao kabiliana nao. Tukaanza kukabiliana na kibali. Bwana asifiwe sana. Muda mrefu tunapambania kibali. Si kwamba alikuwa hajui, alikuwa anajua. Yaani mwanzo wa safari yetu mpaka mwisho uko mikononi mwa Bwana. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanzo wa safari ya maisha ya mwanadamu mpaka mwisho wake uko mikononi mwa Bwana. Anawaambia wanafunzi na tuvuke ng'ambo, alafu yeye anaenda analala kana kwamba hakuna shida yoyote njiani. Si kwamba Yesu alikuwa hajui kwamba tufani itainuka katikati ya safari. Alijua. Yeye kama nabii, yeye kama Mungu alijua hilo. Lakini alikaa pembeni aone hao wanafunzi wataniita. Na wewe hivyo hivyo ameshakuambia kwamba nimekupa hiki, alafu amekaa pembeni anataka aone utachukua hatua gani, utafanya nini. Ndio mwingine anasema mbona Mungu alinisemesha mwaka huu ni mwaka wangu wa kupata hiki? Mbona Mungu alinisemesha mwaka huu ni mwaka wa ndoa? Mbona Mungu, mbona mwaka unaisha? Yeye anasema alafu anakaa kando anakutazama. Amewaambia wanafunzi tuvuke ng'ambo. Kaingia kwenye chombo kalala, kana kwamba hakuna shida yoyote kwenye safari. Bwana Yesu asifiwe sana. Jifunze jambo hili. Anapomwambia Musa, nimeyaona mateso ya watu wangu, nami nimeshuka ili niwaokoe na mkono wa adui, mkono wa Farao. Hamwambii Musa kwamba Farao atashindana na wewe. Hamwambii. Hamwambii Musa kwamba utakapotoka kule Misri, njiani kuna mto Yordani, njiani kuna bahari ya Shamu, njiani kuna wafalme watano, wote watakabiliana na wewe. Hamwambii mkiwa jangwani kuna nyoka za moto zitakabiliana. Hamwambii, anamwambia ukawatoe wapeleke nchi ya maziwa na asali. Haya ya katikati anayajua yeye. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukijua tabia ya Mungu, anapokuambia mwaka huu ni mwaka wako wa kitu fulani, simama kwenye nafasi yako. Wengi wakiambiwa hivi kwamba Mungu ameniambia wewe atakutendea hiki, ana relax. Ukirelax umekwisha. Utakaa utasubiri hakitatokea. Ukitolewa unabii, Mungu akisema na wewe kwa taarifa yoyote, hata kwa njia ya neno, hata kwa njia ya ndoto, hata kwa njia ya mahubiri, akisema na wewe, simama kwenye nafasi yako, pigana mpaka uone kinatokea. Haleluya kanisa. Alipomwambia Musa nimeshuka kuwaokoa, Musa alifikiri itakuwa mambo yatakuwa mepesi kabisa. Nitaenda tu kule nitamwambia Farao, mimi Musa ni mmoja ya taifa hili la Israeli wanaokaa hapa, Mungu ametuambia tutoke tuende nchi ya Kanaani, nchi inayojaa maziwa. Haikuwa hivi. Kile kitendo cha Musa kutoa taarifa, mambo yakabadilika kabisa, kama alienda kuchafua hali ya hewa. Lakini walishinda kwa sababu gani? Walitoka kwa sababu gani? Musa hakunyamaza kuomba. Kila siku aliendelea kuomba, aliendelea kumkumbusha Bwana, aliendelea kuzungumza na Mungu. Mungu akamwambia hawezi kuwapa ruhusa mpaka nidhihirishe uweza wangu. Yako mapigo nitakayompiga Farao, alafu kisha atawaacha muende kwa amani kabisa, nanyi mtaondoka mkiwa mumetajirika. Bwana asifiwe sana. Kama Mungu alimwambia Musa watoe wana wa Israeli na wakatoka kule Misri wakaenda Kanaani, Mungu yule yule amesema na mimi mwaka huu kwamba liambie kanisa la Shilo, huu ni mwaka wa kutoka. Sio kutoka tu hapa kwenda pale majengo, tunatoka kwenye mambo yote yaliyoshindikana. Hata kama walifunga mababu na hao mababu wamekufa, tutatoka kwa jina la Yesu. Mungu ni yule yule, hajabadilika. Si kwamba tuna Mungu mwingine aliyesema na Musa, na Mungu yule yule alienda na Musa Misri akawatoa kule wakaenda nchi ya ahadi. Walipigana vita njiani, nchi ya ahadi wakaingia. Na sisi tutapigana mwezi wa 5, nchi ya ahadi tutaingia. Kwenye vifungo tutatoka, kwenye minyororo tutatoka, kwenye magereza tutatoka, kwenye mashimo tutatoka, kwenye mapango tutatoka, kwenye njia panda walikofunga maisha yetu tutatoka. Sema watake wasitake, ni mwaka wetu wa kutoka. Wapende wasipende, ni mwaka wetu wa kutoka katika jina la Yesu. Mungu ana tabia ya kutanguliza kusema ya mbele kabla hayajatokea, ila hakuambii vita iliyoko hapa katikati. Kwa nini hakuambii? Kwa sababu kwanza haogopi vita, yeye ni Bwana wa vita. Lakini la pili, anataka akufundishe wewe kupigana. Kwa hiyo unapogundua kwamba Mungu aliniahidi mwaka huu kitatokea hiki, ng'ang'ana bila kukoma. Ng'ang'ania mpaka uone kimetokea. Siku zote nilikuwa nikimuuliza Mungu, mbona ulisema na tujenge? Mbona yanainuka haya? Naonyeshwa jengo mpaka lina rangi. Wakati hata kutia tofali chini hatujatia, hata kokoto hatuna, hata fedha hatuna. Unamuuliza anakuonyesha jengo lina mpaka rangi. Ala, nikagundua Mungu ana tabia ya kusema alafu anakaa pembeni, anakuangalia unachukua hatua gani. Anawaambia twende ng'ambo ya pili. Walijua tuko na Bwana leo kwenye boti, mambo rahisi. Ziwa litanyamaza. Wewe Bwana yuko ndani yako kweli, lazima umtumie. Bwana asifiwe sana. Lazima umwamshe. Unamwamsha kwa maombi. Unamwambia Mungu nitie nguvu, huu ni mwaka wangu wa kutoka kwenye utasa. Mungu nitie nguvu, huu ni mwaka wangu wa kutoka kwenye mnyororo huu wa madeni. Mungu nitie nguvu, huu ni mwaka wangu wa kutoka kwenye aibu. Kila siku nasimama, kila siku napigana. Ndo tunachokifanya hapa. Tumepiga adui wa ndani mwezi wa 4. Tunajua huko waliko hawana vichwa. Kama wakuvunjika miguu wamevunjika, kama wakukatika misukule yao imekatika. Mwezi wa 5 tunaenda na kauli mbiu ya kutoka, na kila tuliposhikiliwa tunatoka kwa jina la Yesu. We kama uko hapa unasubiri kuona, utaona. Utaona tunatoka. Nimesema hata wiki hii kwamba utaona tunaingia mwezi wa 6 ukiwa umetapakaa shuhuda nyingi. Haleluya kanisa. Kwa nini? Kwa sababu tumeinua mikono yetu kwa Bwana. Musa alipoinua mikono kwa Bwana, Joshua alishinda vita. Nimeinua mikono yangu kwa Bwana siku 90. Hii vita lazima tutaishinda kwa jina la Yesu. Iwe ni vita rohoni, iwe ni vita mwilini, kushinda ni lazima. Ndio maana yeye anasema usiogope.
Usiangalie muda. Bwana asifiwe sana. Ukiwa na Bwana usiangalie muda. Usiangalie mbona umri wangu unaenda, mbona bado sijajenga mpaka saa hizi. Yeye ana tabia ya kufidia muda. Bwana asifiwe sana. Alijua muda walioteseka wana wa Israeli kule Misri. Ndio maana walipoondoka akawaambia mtake vitu kwa Wamisri. Takeni vitu, tena msitake kidogo, takeni vitu kwa Wamisri. Wakateka utajiri wa Wamisri. Tena walikuwa wanawapa wenyewe. Haleluya kanisa. Haleluya kanisa. Ukisimama na Bwana, Bwana anafidia muda. Uwe ni muda kwenye afya, uwe ni muda kwenye uzao, uwe ni muda kwenye biashara, uwe ni muda kwenye kazi, kwenye ajira, Bwana anafidia muda. Haleluya kanisa. Usiangalie umri, usiangalie muda, mwangalie Bwana. Hapa walitoka na walishinda na waliingia nchi ya ahadi. Kwa nini? Walianza na Bwana, walimaliza na Bwana. Na wewe tumeanza na Bwana, tunamaliza na Bwana. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikupe andiko lingine, Mwanzo sura ile ya 12. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 8 pale. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Anasema Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubarikia na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Anasema nami nitawabariki wakubarikio, naye akulaanie nitamlaani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Abrahamu alikuwa ni mtu wa miaka 75 alipotoka Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkeo na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa navyo wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani. Wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka Mwamori wa More, Mwaloni wa More. Na Wakanani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nimewapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima upande wa mashariki wa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ea upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Angalia, Mungu anamtoa Ibrahimu katika nchi ya baba zake na mababu zake kule Harani, anamwonyesha nchi ya kwenda, na Abrahamu anatii sauti ya Mungu, anaondoka, anaelekea siko kujua. Lakini Biblia inasema akafika mpaka nchi ya Kanaani. Mungu akamtokea akamwambia, hii ndio nchi niliyotaka ufike. Nchi hii yote akamwonyesha, nimekupa wewe na uzao wako. Alafu Ibrahimu akatoka kwenye ile nchi akaenda mashariki ya ile nchi, akajenga madhabahu, akaanza kuliitia jina la Bwana. Sijui kama umemwelewa Mungu hapo. Mungu anapokuonyesha jambo katika ulimwengu wa roho, lazima simama pamoja na yeye kuamuru lile jambo litokee. Ndio maana alienda mashariki akajenga madhabahu kule, akaanza kumwita Mungu kwamba Mungu, umenionyesha nchi nzuri sana, nimepita ndani yake, nimeona matunda yake, nimeona mito, nimeona ardhi yake, nimeitaka hiyo nchi, naipenda. Sasa Mungu, fanya njia pasipo na njia. Wewe ndo unajua utamwondoaje Mkanaani, utamwondoaje. Akaliitia jina la Bwana usiku na mchana kwa ajili ya kizazi chake. Ikapita miaka mingi, Ibrahimu ameshafariki. Kizazi chake Mungu akakumbuka maombi ya Ibrahimu. Mungu akakumbuka agano aliloweka na Ibrahimu.
Akasema nimekumbuka agano langu, nimeshuka ili niwatoe. Na unaona anawatoa kule Misri si kwa sababu ya kilio chao tu, alikumbuka pia agano alilolifanya na Ibrahimu, lakini alisikia maombi ya Ibrahimu aliyoomba akiwa ndani ya ile nchi mashariki, amejenga madhabahu, analiitia jina la Bwana. Inawezekana huko hapa kuna vitu vingi Mungu amekuonyesha mwaka huu, hata mwaka jana, hata mwaka juzi, pasipoliitia jina la Bwana unaweza ukasubiri sana. Bwana asifiwe sana. Unaweza ukasubiri sana, alafu mwishoni anasema ilikuwa ndoto tu, yalikuwa maono tu. Si maono tu. Mungu akikuonyesha jambo yuko tayari kulifanya. Yeye sio mwanadamu hata aseme uongo. Yeye sio mtu hata ajute. Anapokuonyesha jambo yuko tayari kufanya. Tunaonaga hapa wakati mwingine mtu anasema nimemotea mtu fulani, nimemotea mtu fulani hivi na hivi, nimemotea, na yeye mwenyewe anathibitisha ni kweli, na mimi mwenyewe nimeona hivi. Maana hilo jambo liko tayari, mbingu zimeruhusu. Sasa ukinyamaza, maadui wanazuia, maadui wanakukabili. Angalia kwenye somo la adui wa ndani tulivyojifunza mengi, kwamba shetani wakati mwingine anakuja karibu yako kama rafiki kupambana na kile ambacho Mungu alitaka kitokee. Anaweza akakuinulia ndugu, anaweza akakuinulia rafiki, anaweza akakuinulia hata wafalme wakapambana na wewe. Kwa nini? Wameona kuna mpango Mungu anataka kufanya na wewe. Haleluya kanisa. Ibrahimu alijenga madhabahu mashariki ya ile nchi, akaanza kuliitia jina la Bwana Mungu wake. Akaliitia jina la Bwana Mungu wa majeshi, umenipa nchi hii, ina watu tayari, nitaimilikije? Hawa watu wanawatoaje? Haleluya kanisa. Mungu alijua Ibrahimu huna jeshi la kupigana na hawa watu sasa, lakini kwenye kiuno chako litatoka jeshi. Haleluya kanisa. Huna nguvu ya kuwatoa Mkanani, kumtoa Mwamori, kumtoa Mhivi, kumtoa Mperizi, lakini kwenye kiuno chako litatoka jeshi litawaondoa hao. Haleluya kanisa. Ndio maana wana wa Israeli wanatoka kule kama jeshi. Wafalme watano wamejipanga njiani, kila mfalme alipigwa vibaya, wakaondoka kwenye sehemu yao, wakawaua, wakateka, wakachukua eneo, wakaenda pale Yeriko, wakakuta ukuta wa ajabu. Mungu akawapa maarifa, wakaizunguka Yeriko, wakaangusha ngome ya Yeriko, wakaua watu wa ndani, wakamiliki, wakaingia. Lile jeshi lilikuwa kwenye kiuno cha Ibrahimu. Wakati Mungu anamwambia toka Harani, nenda mpaka nchi nitakayokuonyesha, aliliona jeshi kwenye kiuno chako. Inawezekana saizi hauna nguvu ya kiuchumi, hauna nguvu yoyote, mwangalie Bwana wa majeshi. Liko jeshi la Bwana ndani yako. Ukimtumainia yeye, yale unayoona hayawezekani yatawezekana. Usijipime saizi kwamba nitawezaje, mwangalie Mungu kwamba ataniwezeshaje. Ndio maana yeye alijenga madhabahu akaamini, ni kweli nimeona watu, lakini Mungu amenipa nchi. Ni kweli nimekuta Mkanani anakaa hapa, lakini Mungu amesema ndo nchi ambayo mimi amenihaidia nije nikae hapa. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Omba maombi. Lazima utoke mahala uliposhikiliwa, ulipokwamia, ingia mahala ambapo Mungu anataka uende. Ukikaa kimya utaishia kulalamika. Ukikaa kimya utalipoteza jeshi kiunoni. Wakati huo Mungu anasema na Ibrahimu hana mtoto hata mmoja, na umri umeenda, anaenda miaka 90 na hana mtoto hata mmoja. Na nchi anayemwonyesha Mungu sio amwambie nakupa kakipande, yote hii nimekupa wewe. Nitaimilikije? Ina watu tayari. Nitaingiaje? Nianze kuambia watu waondoke? Hapana. Mungu anajua, anasema njia zenu sio njia, wala mawazo yenu sio mawazo. Yeye anatuwazia mema. Hebu sema Mungu ananiwazia mema. Sema Mungu wangu ananiwazia mema. Ndio. Yeye anakuwazia mema. Wewe usifikiri fikiri atafanyaje. Unapomtegemea yeye, unapomlingana yeye, unapomkimbilia yeye, usifikiri fikiri atafanyaje.
Hili swala la atafanyaje mwachie yeye. Wewe shika kile alichosema kwamba amesema na Musa wangu, huu ni mwaka wa kutoka. Si lazima aje Musa yule. Musa wako leo si niko hapa. Mungu alisema na Musa, akaenda kusema na wana wa Israeli, wakatoka. Mungu yule yule amesema na mimi kwamba sema na wanashilo kwamba huu ni mwaka wetu wa kutoka. Nitatokaje? Mwachie yeye. Fata madhabahu inakuelekeza nini? Haleluya kanisa. Fata madhabahu inakuelekeza nini? Fanya kwa uaminifu. Simama kwenye ndoto ambazo Mungu ameziweka ndani yako. Dai kwa uaminifu. Unaweza kukuta mtu anaonyeshwa vitu, anashtuka anasema hii ni ndoto tu. Mimi niwe huyo? Nimeona vitu vikubwa, nimeona mambo ya ajabu, nimeona eti mimi ndo namiliki. Mungu akikuonyesha, usiangalie uwezo wako. Bwana asifiwe sana. Mungu akisema na wewe, usiangalie uwezo wako. Yeye ana uwezo wa kufanya kile alichokuambia. Nataka tuishie hapa tupate muda wa kuomba. Nimekupa haya maandiko matatu. Mwanzo 12:1 mpaka 8, Luka 8:22 mpaka 25 na Kutoka sura ile ya 3 mstari wa 7 mpaka wa 10. Hizi fimbo tatu zinatosha kutoka mahala tulipokwama. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Weka vitu vyako.